Kule bungeni jijini Dodoma ambapo serikali imesema kwamba iko katika mchakato wa kufanya mabadiliko ya sheria ya ukimwi ili kuruhusu wananchi kujipima wenyewe na tayari imekwisha peleka mapendekezo yake kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema hayo leo bungeni jijini Dodoma kufuatia swali la mbunge wa viti maalum wa CHADEMA Suzan Lyimo aliyetaka kujua kwa nini sheria hairuhusu mtu kujipima mwenyewe nyumbani kama ilivyo katika baadhi ya nchi.
Sasa hivi wananchi wengi wameshaelimika kuhusiana na masuala ya ukimwi, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka serikali ituambie ni kwa nini hawaruhusu watu wajipime wenyewe kwa rapid HIV test, kwa sababu wakienda vituo vya afya usiku, vituo vya afya vimefungwa na kuna watu wanapenda kufanya hilo jambo kwa chapchap. Kwa nini wasiruhusiwe wapate hivi vipimo waweze kujipima ili waende kwenye hiyo shughuli wakijua wako salama au hawako salama?
Kwa mujibu wa sheria ya ukimwi, upimaji unafanyika katika kituo cha afya. Lakini tumeanza mchakato ndani ya serikali ya kufanya mabadiliko ya sheria ya ukimwi ili sasa watu waweze kujipima wenyewe. Lakini tunachotaka, kumeibuka mjadala, kuna wengine wanasema mtu akijipima mwenyewe atakuwa frustrated, ataenda kuambukiza wengine. Kwa hiyo tunaweka kwamba tutaanza ajipime mwenyewe mbele ya mtoa huduma za afya. Hayo ndio mapendekezo ambayo tumeyatoa kwa mwanasheria mkuu wa serikali, na tutakuja bungeni tuwaombe waheshimiwa wabunge watuunge mkono.